Mwishoni mwa wiki iliyopita, mbunge wa zamani wa Iringa mjini Chadema Peter Msigwa alipokelewa kama mwanachama mpya wa CCM baada ya kuamua kuachana na chama chake cha Chadema alichokuwa kikitumikia kwa zaidi ya miaka 20. Kuhamia kwa Msigwa CCM sio tu kumenogesha siasa za vyama vingi bali pia kumeongeza joto la kisiasa katika jimbo la Iringa mjini kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 endapo ataamua kuwania nafasi yake ya zamani. Kwa sasa jimbo la Iringa mjini linakaliwa na Jesca Msambatavangu wa CCM ambaye alimshinda Msigwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuhitimisha miaka 10 ya ubunge wa Msigwa katika jimbo hilo. Mahasimu hao kwenye uchaguzi uliopita sasa wako kwenye chama kimoja, na endapo wote watakaoonyesha nia ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Iringa mjini kupitia chama hicho tawala, basi mchuano utakuwa mkali zaidi. Msambatavangu ambaye ni miongoni mwa wanawake wachache walioshinda uchaguzi kwenye majimbo na ana nguvu yake katika jimbo la Iringa mjini. Msigwa naye anaongoza ushindani katika kukabili mbunge huyo kwenye uchaguzi ujao. Hata hivyo, wajumbe wa CCM katika jimbo hilo wataamua kumsimamisha watakayemtaka, na kamati kuu ikiona inafaa atakayeheshimu uamuzi wa wajumbe au kupendekeza jina la mtu mwingine kwa kadri itakavyoona inafaa. Mwananchi imemtafuta Msigwa na kumuuliza kama atagombea ubunge kwenye uchaguzi ujao kupitia chama chake kipya. Hata hivyo, hakuna tayari kuweka wazi, akidai kwamba kwa sasa amejielekeza kwenye ujenzi wa chama. Msigwa anasisitiza kwamba hiyo sio dhamira yake, kikubwa ni kilichompeleka CCM ni kuleta mabadiliko katika nchi hii. Hayo mengine tutajenga daraja atakapofika. Kama nitaona ni mwafaka kufanya hivyo nitafanya, na chama kikiona nafaa nikinanipa nafasi hiyo nitasimama, lakini kwa sasa focus ni kukijenga chama na kuwaaminisha wananchi hao wanaojipitapita huko barabarani na kukosoa sio kweli. Msambatavangu wa kufunga akizungumzia ujio wa Msigwa ndani ya CCM, mbunge wa Iringa mjini CCM Jesca amesema anafananisha kitendo hicho na usajili uliofanywa na Yanga kumsajili Clatous Chama kutokea Simba. Kama mshindani wako alikuwa timu ya pili na amehamia kuja pande wako, hakuna shida, naona amekuja kuongeza nguvu. Kama leo Yanga wamemsajili Chama kutokea Simba, amekuja kuongeza nguvu, hakuna ubaya hapo. Jesca katika maelekezo yake amesema uwezo aliokuwa nao unamuonyesha upande uliopo anakwenda kuufanya CCM kuwa ikieleza watakuwa wanapambana pamoja kuwa wanaunganishwa na chama. Chama ni mali ya mtu mmoja wala sio mali ya mtu mmoja, bali kinahusisha wanachama na uwezo wa mtu hauwezi kuzidi chama, na katika taasisi kama chama kunakuwa na talent tofauti tofauti inaweza kuweka msaada. Jesca amesema CCM ni chama kikubwa, kina nguvu na umaarufu, na kila anayekithubutu kujiunga na chama hicho kama Msigwa amenufaika, huku akieleza kwa uzoefu wa Msigwa anaamini wamepata askari mzuri wa kuongeza nguvu. Amesema Msigwa kuhamia CCM hajapoteza chochote, huku akibainisha siasa ni ugomvi na yupo tayari kufanya naye kazi pamoja katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Iringa. Amekuja CCM, nipo tayari kufanya naye kazi katika kuwaletea wananchi maendeleo na hakuna ubaya wote. Wachambuzi wa siasa wanasemaje? Mhadhiri wa chuo kikuu cha Iringa Jimson Sanga amesema ikiwa mchungaji Msigwa atawania ubunge katika jimbo la Iringa mjini ataleta ushindani mkubwa kati yake na mbunge wa sasa Msambatavangu. Amesema wakati huo bado yupo Chadema alikuwa tishio kwa CCM, hivyo kuhama kwake kumewalegeza nguvu, lakini kunawaongezea ushindani. Kwa hiyo ushindani utakuwa kwa wao wawili. Hata hivyo, CCM wakimsimamisha Msigwa nje ya chama bado watakuwa na nafasi nzuri. Mchambuzi wa siasa mkoani Iringa Paul John amesema kuna uwezekano wa kiongozi huyo kutokubalika kwenye siasa za nje ya CCM kwa sababu anaonekana kama ni msaliti.
Kama atasimama kugombea Iringa kupitia CCM, inawezekana jamii ikamkataa, japo ndani ya chama hicho atasababisha ushindani na huenda makundi ya ubunge 2025 yakaanza kuparuana. Mkazi wa Iringa mjini Stella Miovela amesema anatamani kuona mapambano utakaokuwepo kwenye uchambuzi ujao, kwani anafahamu wanasiasa hao wote wana nguvu na wamekuwa wabunge kwenye jimbo hilo. Kama wote watachukua fomu, nadhani kamati kuu ndio itaamua nani akiwakilisha chama. Wote ni maarufu na wanapiga kula wao. Mtihani ni nani aachie kijiti apeperushe bendera CCM hapa Iringa mjini. Ameongeza kwamba muda ukifika ndio utaamua, na hapo ndipo wananchi watajua kama wote wanakusudia kuwania ubunge kwenye jimbo hilo au la. Hata hivyo, anasisitiza kwamba Wanairinga wanataka mtu atakayewaletea maendeleo na sio mtu wa maneno. Akiwa na mtazamo tofauti, meya wa zamani wa manispaa ya Iringa wa Chadema Alex Kimbe amesema kuondoka kwake ndani ya chama hicho hakuna pengo, isipokuwa wameumizwa wananchi waliokuwa wanamuunga mkono na kuwa mbunge kwa miaka 10. Hali hiyo imemfanya kubadilisha mawazo kwa kuwa hana sehemu ya kushikilia, kwa sababu ngazi ya kanda hana nafasi, mkoa hata wilaya, ingawa kidogo alikuwa na nafasi kwa baadhi ya watu waliopita katika jimbo lake. Amesema Msigwa ni miongoni mwa watu wenye kupenda madaraka siku zote, na alichokifanya ni kuchagua karata zake kuaminisha CCM kwamba bado ana nguvu ya kujenga hoja kwenye ulingo wa kisiasa. Hata akiwa nafasi ya kuja mgombea hapa Iringa hawezi kushinda kwa sababu amefanya usaliti mkubwa. Walimpa kura, alikuwa mbunge miaka 10, inakuwaje anahamia upande wa pili ghafla? Amesema kingine kilichomkimbiza Msigwa ni kuwa na mvutano na baadhi ya wanachama akiwemo yeye, baada ya kuonyesha nia ya kugombea nafasi ya ubunge mwaka 2020 kukiwakilisha chama hicho. Mvutano wetu ulikuwa wa mwaka mmoja na nusu hivi, tulikuwa hatusalimiani, na baada ya kuona nafasi yake kichama ya kugombea ubunge ni ndogo, baada ya kubaini Sugu anataka kuweka safu yake. Kumbe anabainisha kuwa hata katika nafasi ya mkoa bado hakuwa na uwezo wa kupenya, na hali hiyo imekuwa ikimtia hofu kwa sababu viongozi wengi ambao hawaelewani nao ni wafanya maamuzi kwenye kura za maoni. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Hayo ndiyo maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kuhusiana na hizi siasa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa upande wa mchungaji Msigwa, mara baada ya kuonekana kwamba watu wengi wamekuwa wakimkashifu na kuonyesha kwamba amekisaliti chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, na amekuwa ni mtu ambaye amefanya usaliti huo mkubwa, na ili hali watu wanadhani kwamba huenda uchu wa madaraka ndio umepelekea kuonekana yeye ndiye ameweza kufanya hivyo. Walio wengi wakiendelea pia kukataa kile ambacho wanasadiki walio wengi. Mimi nikwambie tu kikubwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema uliotulivu kabisa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.